Boiling point as the battle for the Ol Kalou parliamentary seat intensifies. With the by-election exactly 5 weeks away on the 16th of July, the constituency has fast become the latest battleground between President William Ruto's ruling UDA party and former Deputy President Rigathi Gachagua's Democracy for Citizens Party, DCP. Clement Masombo reports on the latest campaign trail in Ol Kalou.
Ol Kalou constituency became a center of attraction for politicians over the weekend. What was once a quiet constituency is now the focal point of national politics. 9 candidates have been cleared in the race that many now refer to as a battle of titans. The ruling United Democratic Alliance, UDA, is leaving nothing to chance, with senior government officers pitching tent in the area, campaigning for their candidate, Muchina Nyaga. For the government, a win here consolidates President Ruto's grip on the mountain. But for the opposition, it is a chance to prove the ground has shifted.
Nyinyi watu ya Ngorika, watu ya Kajwere, watu wa Ol Kalou, hii mabishano yote mnaona haina faida kwenu. Faida kwenu ni yale serikali itawafanyia miezi 14 ambayo imesalia.
Ili wapate maendeleo, kwa sababu kwa Wakenya, na mimi nataka kuwahimiza watu wetu, ile kitu watu wanafaidika nayo ni serikali, kwa sababu serikali ndio iko na rasilimali ya kuwajengea. Kwa hivyo, Mheshimiwa Waiganjo, Rais amesema atakupa kazi ili usaidie kutumikia hawa wananchi, na wamesema wanataka maneno ya barabara.
But Rigathi Gachagua's DCP is staging a fierce counteroffensive. Having lost previous by-elections to the ruling party, Gachagua is viewing Ol Kalou as a must-win baseline to establish his party's political dominance in the region. Roots Party leader George Wajackoyah also stormed the region, defying the UDA DCP dominance as he drummed up support for the Reconnaissance Party candidate Timothy Kariuki. Wajackoyah hit the campaign trail, urging voters to reject both the government and the mainstream opposition candidates.
Gachagua, tafadhali, if you are man enough, wacha niongee kwa roho kubwa. Let this boy become something. Mungu atakukarimu, atakubariki, because Kikuyus, you kill one, 20 are born.
Kazi ya parliament, rais akienda kombo, ni kazi ya parliament kumrekebisha, sio vijana kwenda kwa street wakiuawa. So our parliament has failed. Allow these young people to come to parliament, warekebishe hiyo bunge. Mkirudisha hawa wazee, wanaturudisha tu pale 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 tunataka kutoka.
Kubali kuwa tunafinywa na hawa wazee. Hawa wazee wametufinya kwa muda mrefu. Mimi nimezaliwa nikapata Mudavadi akiwa minister. Saa hizi bado wanasema vijana watafutiwe kazi. Na yeye bado kwa serikali. Hii kazi inatafuta kwa wapi? Tafadhali, tafadhali hakikisheni. Hii nchi tukipatia vijana, hii mambo itabadilika.
With the late David Kiaraho's legacy up for grabs, the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, is preparing the ground for July 16th for yet another litmus test. Clement Masombo, KTN.